Ulionyunyizwa damu ya thamani. Moyo msikizi, moyo wa kunyenyekea, Na Roho Mtakatifu Utatu pweke. Ni wa Baba utukufu, Mwana atukuke. Na Roho Mtakatifu Utatu pweke. Ni wa Baba utukufu, Mwana atukuke. Na Roho Mtakatifu Utatu pweke.
Kwa hivyo wewe hata kama uko jela gani,
No matter the prison that you're in, no matter the prison that the devil has put you in and the problem you've got, being able to go uprightly in the Word of God, whatever you're being taught, put it in your heart and go by it.
hata kama uko jela gani, shetani amekutia ya shida gani, lakini ujaliwe kwenda kikamilifu pala Mungu. Leo unafundishwa uliweke moyoni na uende kwalo, haijalishi jela gani huko.
It doesn't matter the prison you're in.
Bwana Mungu wao atatoa neema na utukufu huko jela,
The Lord God will give his glory and he'll take you out.
na atakutoa na atakuponya na atakuokoa kwa jina la Yesu.
And he will heal you and he will save you in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Wengi mkiona dhiki mnaacha Mungu.
When you see tribulations, you leave God.
Ukiona pingamizi huendi kikamilifu.
When you see obstacles, you don't go uprightly.
Manunguniko yanakuja, wamtenda Mungu dhambi, uchungu waja, vita vinainuka, maana shida, upungufu umekuja nyumbani.
Murmuring comes. You sin against God. Bitterness comes upon you. Fights come upon you. Deficiencies are in your home.
Ukae kwa ukamilifu wala Mungu linasema tii mume.
You don't stay in the uprightness that says be submissive.
Ukae kwa ukamilifu kwa la Mungu linasema penda mkeo.
You don't submit in loving your wife.
Ukae kwa ukamilifu nalosema la Mungu
You don't go uprightly.
penda ndugu, kusamehe.
Loving brothers. Forgive.
Kweli amenifanya maneno yasiyo ya haki, lakini la Mungu lasemaje?
Truly he has done something that's not right. But the word of God says, forgive whoever wrongs you.
Samehe wakukosea, achilia nawe utaachilia.
Pardon, and you shall be pardoned.
Usimame kwa hilo, hata watu wakuite mjinga.
And stand by that. Let people call you to be a fool.
Maneno ameambiwa Bwana Rimba yule, kama ni mimi, simuweki mtu kama yule.
Whatever Rimba has been told, if it were me, I'll not leave such a person.
Lakini unajua la Mungu linasema kweli amenenea maneno ya matusi
But you know the word of God says, truly he has insulted me,
ambayo machoni pa watu amenivunjia heshima,
that before people he has disrespected me, but there is nothing that he has reduced in me.
lakini hajanipunguzia kitu. Haleluya.
Hallelujah.
Shetani anatafuta mimi niingie uchungu.
The devil is seeking for me to get into bitterness.
Siwacha watu wanione mjinga, lakini timize la Mungu kusamehe.
Let people see me as foolish, but let me fulfill forgiveness.
Tena si kwa sababu hukupigana tu, kutoka ndani ya moyo huna neno na huyo mtu.
Not because you didn't fight. From deep down your heart, you have nothing against that person.
Haleluya. Si hapa nje tu unamchekea, lakini kutoka ndani ya moyo wako, kule kuachilia kutoka ndani ya moyo wako,
Hallelujah. Not just on your facial expression, you're just laughing, but from your heart, in your heart, pardoning from deep down your heart.
umchekee kutoka ndani ya moyo,
You smile just from deep down your heart,
hata umtendee jema kutoka ndani ya moyo, si kwa hila.
and you do something good, not guilely, but from deep down your heart.
Hapa moyoni umeachilia, umesamehe
You've pardoned and you've forgiven
sawa sawa na Mungu anavyosema.
in accordance to what God says.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu amwanzishe atafanya neema ya itakuja.
God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder will put grace in you.
Na pale hakuna wokovu ataleta wokovu.
Where there's no salvation, it will be put unto you.
Pale hakuna mema atatia mema.
Where there's no wellness, wellness will be there.
Pale hakuna baraka ataleta baraka.
Where there are no blessings, blessings will come.
Na pale hakuna amani ataleta amani.
Where there's no peace, there'll be peace.
Maana yeye ni jua na ngao.
Because he's the sun and shield.
Wengi mkiingia upungufu, mna njia zingine, unakosa uaminifu, waweza sema uongo, lakini ule ushibe.
When you get to deficiency, so many of you, you have other ways. You stop having, you can lie, but you eat and be satiated.
Ndio utaona njia zako zinakuwa ngumu.
That's why your ways will be so difficult.
Haleluya.
Hallelujah.